Kufikia mpaka sasa hivi unapaswa kuwa umeshajua ni kina nani wenye wanapaswa kukaa kwenye maisha yako na ni kina nani wenye unapaswa kuondoa. Anaweza kuwa ni rafiki yako, mtu wako karibu, jamii yako, familia yako, mtu yoyote. Unapaswa, watu wanaokuzunguka, inapaswa kuwa umeshawajua kiundani zaidi. Ushajua mtu mwema kwako ni nani, mbaya wako ni nani, mzuri wako ni nani. Na mimi kuna watu saba yenye naenda kukutajia sasa hivi, ikiwa ni miongoni ya watu wenye wanaokuzunguka ama watu wenye unashirikiana nao historia ya maisha yako ama maisha yako kwa ujumla, wanajua kila kitu kuhusu maisha yako. Na hawa watu wenye ndio kukutajia hapa, ikiwa wako miongoni ya hao watu wenye wako katika maisha yako, basi unapaswa kuwaondoa haraka iwezekanavyo, maana watakuponza, watakufelisha, watakufanya ushindwe kuishi maisha ya ndoto yako, watakufanya ushindwe kufikia malengo yako. Hello SWAHIBAS, karibu kwenye channel yangu Ulimwengu Wanawake Elegant. Kama itakuwa ni mara yako kwanza katika channel yangu, karibu sana. Na kwa wale SWAHIBAS zangu, asanteni na karibuni tena. Kama itakuja subscribe, tafadhali naomba subscribe ili ujiunge kwenye kundi letu la Smart Ladies. Kitu nachoomba kwako SWAHIBAS, tafadhali naomba watch video mpaka mwisho ili tuweze kujifundisha sote kwa pamoja. Tafadhali naomba usisahau kusubscribe na usisahau kulike, comment, share kwa rafiki yako, share kwa ndugu yako, jamii yako yote, ili aje ajiunge katika kundi letu la Smart Ladies ili tuweze kujifundisha sote kwa pamoja, si ndio? Watu namba 1, wenye wivu mbaya, ambao mafanikio yako yanawaumiza. Hawa ni watu ambao hawapendi kukuona unafika mbali, na ni watu ambao wanaweza kuwa wanajua kitu fulani na wasikwambie, na ni watu ambao hawezi kukupongeza wala kukupatia ushauri mzuri. Sometimes pia wanaweza kuwa wanaweza kukuonyesha waziwazi kuwa hawafurahii mafanikio yako. Because maybe for example, inaweza kuwa pengine unataka kufungua biashara, but utafuata mmoja ya rafiki zako ama mtu yeyote yule mwenye uko karibu naye ambao ni miongoni ya watu. Mwambie, mimi basi nilikuwa niko na idea kufungua biashara hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maybe anajua mahali penye unaweza kupata hizo vitu zenye wewe unahitaji, lakini asikwambie, ama anajua process gani yenye wewe unaweza kufuata ili ufikie hayo malengo yenye wewe unataka, lakini asikwambie. Na ni mtu mwenye pia unaweza kumfuata ukamwomba ushauri wa kitu fulani, pia asikupatie ushauri mzuri. Na ni mtu unaweza kuwa unafanya jambo zuri, like anakuona kabisa una improve, unaona, una improve. Na ni mtu mwenye pia hawezi hata kukupatia hongera, like hongera bana, like una improve, hawezi. Sometimes pia wanakuonyesha wazi wazi kwa mafanikio yako hawafurahii, hawafurahii mafanikio yako, hawafurahii jinsi wanavyokuona wewe una development, jinsi wewe unavyoinuka. Kwa hivyo waepuke sana watu kama hawa, ni sumu sana katika maisha yako, watakupoza. Na ikiwezekana waepuke kabisa na wa cut off, like waondoe. Tunaenda mwaka mwingine 2025, lazima tuende na good energy, good people. Tuende na vibe nyingine. Kundi la pili, watu ambao waonevu, like watu bully, yani wale watu wenye wanapenda kubully. Wakati mwingine kwenye maisha unaweza kukutana na watu waonevu na watakuonea sana, watakubully sana na watakushurutisha ufanye kile kitu chenye wanataka hao. Utake usitake, utafanya. Na sometimes wanaweza wakafanya kosa na wakafanya juu chini ili wewe ndio uonekane mkosefu. Wewe ndio uonekane mkosefu. Unaona, ni watu wenye wanacheza victim, wanajifanya like wana twist, amekufanyia kosa, like amekukosea, but maybe umemfuata ukamwambia bwana umenikosea hivi na hivi, atabadilisha ile mada uonekane kama ni wewe ndo mkosefu. Wewe ujisikie like mimi mbona nakosea. Ujisikie yani ujione kabisa kosa ni lako wakati kosa ni lake yeye. Hawa ni aina ya watu wenye hawajali kuhusu mtu yoyote, hawajali kuhusu mtu yoyote. Wanachojali ni hao wenyewe. Na njia ya wewe kuepuka watu kama hawa ni kukataa kuwa mnyonge. Stand for your right. Kundi la tatu, wapokeaji na wachukuaji, takers. Hawa ni aina ya watu ambao kila mara wanakuja kwako na shida zao, wakutaka wewe uwasaidie, na wanajua kulalamika sana wakiwa na shida. Watakuja wakulilie mpaka utawapatia kitu chenye hao wanataka. Na ikitokea ni wewe sasa ndio umeshikwa na shida, unawafuata kwa mimi niko na matatizo hivi na hivi, nataka unisaidie.
Wako na sababu, wanajua kutoa sababu, watakupatia sababu mpaka yani uone kabisa kweli haizi kukusaidia. Njia iko ya kukusaidia, lakini watakuwa na kila sababu, watakuwa na kila sababu, lakini wako na uwezo wa kukusaidia ama kuna njia ya wewe kukusaidia, lakini wanajua kutoa sababu, wanajua kutoa excuses za wako wasikusaidie. Lakini wakati hao wanahitaji msaada kwako, wanakuja na kulalamika na nini mpaka wewe ufanye nini, wasaidie. Kwa hivyo hawa ni watu wenye wanapokea tu, wanajua kupokea, lakini chao hakitoki. Ni wewe uwapatie, lakini hao hawawezi kukupatia. Aina ya hawa watu basi ndo unastahili kuepuka kabisa, maana wanakunyonya tu, hakuna kitu chenye una benefit kutoka kwao. Like kama ni rafiki yako, unafaidika nini? Cause wewe unampatia, yeye hakupatii. So mtu kama huyu ni mtu mwenye anakunyonya, anakutumia. Kwa hivyo usikubali kutumika. Kundi la nne, wanaojijali na kujisifia wao tu, watu narcissist. Hawa ni aina ya watu wa kuwa wanajiona hao pekee ndo watu wa muhimu na wanapendelea sana kuzungumzia mafanikio yao, na wanaona watu wengine ni kama hawajijui, like hawajui kitu chenye wanafanya. Hao ndo wenye kusema. Hao ndo wenye kusema, yani hao ndo wanajua zaidi kuliko watu wengine. Mtu narcissist ni mtu mbaya sana, tena ni hatari sana. Ukiwa uko kwenye in a relationship, kwenye mahusiano, alafu maybe partner wako ni narcissist, oh my God. Hao ni watu wa aina kuwa wanapenda watawale wao tu. Hata kwenye mazungumzo maybe unaweza kumwambia kitu fulani, atakuonyesha ni jinsi gani yeye ni bora kuliko wewe. Na ya hawa watu hawajali chochote kuhusu wewe, wanachojali ni wao, wao peke yao. Kwa hivyo waepuke sana, watakuponza. Like wata damage hata your mental health. Wata damage mpaka hata akili yako, wata damage mpaka akili yako. Cause wewe utajiona like wewe ni mkosefu, wewe hakuna kitu chenye unajua. Cause kila kitu ukijaribu kusema wanakukosoa, sivyo? Wanataka wao ndo watawale, wanataka wao ndo kuwe juu zaidi. So especially kama uko kwenye in a relationship au kwenye mahusiano, then partner wako ni narcissist. Oh my God, my sister, you are in a trouble. Uko katika shida kubwa sana. So epuka mtu narcissist. Kundi la tano, wajuaji. Hawa ni aina ya watu ama ni, hawa ni aina ya watu wa kuwa hawaamini katika uwezo wako. Tula kwa kila kitu chenye wewe unataka kufanya watakupinga, cause hawaamini kama unaweza kufanya hicho kitu. Maybe unaambia mimi mwakani nataka nifungue biashara, ama mwakani nataka nianze project fulani, ama mwakani nataka nifanye kitu fulani. Ni watu wenye watakupinga, watakushusha, wanakuona wewe huwezi, like wewe huwezi, hawakuamini kivyovyote vile, hawakuamini. Hawakuamini kama unaweza kufanya kitu bila maelekezo yao. Like wanataka kila kitu chenye wewe unafanya wakuelekeze. Kila kitu chenye wewe unafanya wakuelekeze. Kwanza hawaamini kama wewe mwenyewe unaweza kujicontrol ama unaweza kujidirect ukafanya kitu. Cause ni watu wajuaji already, watu ni watu wajuaji, kila kitu wao wanajua. Like wewe hakuna kitu chenye unaweza kusema mbele yake na hakuna kitu chenye wewe unajua mahali penye yeye yuko. Sijui kama wananipata. Hawa watu ni watu sumu sana. Wanakuona huna akili za kujiongeza, like huna akili. Hao ndio wenye akili peke yake. So epuka sana watu kama hawa. Kundi la sita, wategemezi kwako tu, watu needy. Hawa ni watu wenye akili zao timamu, wako na nguvu zao, viungo vyao kamilifu kabisa, wako na akili zao kabisa. Lakini watakuchagua wewe ubebe matatizo yao yote. Wewe ushughulikie matatizo yao yote. Like wewe ubebe majukumu yao yote. Na ukishindwa kufanya hivyo, watalalamika ama watasema kuwa huwajali. Wakati mwingine unaweza kuwa watu wazuri wakakwambia wewe ndio kila kitu katika maisha yao, na dakika tena watarudi tena wabadilike, waseme wewe ndio chanzo cha maisha yao kwa jinsi walivyo, kwa sababu umekataa kuwasaidia. Hao ndio watu tena watakuja waseme umeharibu maisha yao kwa sababu umefanya nini? Umekataa kuwasaidia. Kwa hivyo Katika hao watu wenye wako katika maisha yako, either ni familia ama ni rafiki zako, lazima ujue boundary zako, lazima ujue mipaka yako, msaada unaotoa, lazima ujue mimi natoa msaada hapa mpaka pale. Kuna video yenye nimezungumzia kuhusu jinsi utakavyodeal na watu kama katika familia, jinsi utakavyojiepuka na watu kama katika familia. Iko hapo hivyo, unaweza kwenda kuiwatch ili pia uweze. Kundi la saba, asiyekuwa na cha kupoteza. Hawa ni aina ya watu waliojikatia tamaa katika maisha yao. Ni mtu mwenye amejikatia tamaa, totally amejikatia tamaa. Huyu ni mtu aina kuwa hana hasara ya kupoteza chochote. Huyu ni mtu mwenye hana hasara, yuko tayari hata kufa kwa kitu ambacho angeweza kukiepuka. Pengine ni mtu mkunywaji pombe, angeweza kuacha pombe na akaokoa maisha yake. Pengine ni mwizi, angeweza kuacha wizi na kuokoa maisha yake. Yaani ni mtu anafanya kitu chenye anajua kabisa ni hatari kabisa katika maisha yake. Yuko na uwezo wa kukiacha ili abadilike. Na huyu ni mtu mwenye pia haoni vigumu ama haoni hasara kukua, maybe hata kwa ajili ya mapenzi. Unaona, cause ni mtu mwenye ameshakata tamaa. Hakuna kitu chenye utamwambia kiingie katika akili yake, unaona unamsaidia. Watu wavivu hawajitumi. Watu kama hao wakwepe, maana watakuponza na kukuharibia malengo yako. So utaniambia katika hao ndio watu saba wenye nilikuwa nataka kukuambia kuwa uwa cut off katika maisha yako, maana watakuponza na watakuharibia malengo yako, watakukwamisha katika mipango yako ya wewe kujiandaa ili kujiinua zaidi ama kujijenga zaidi. So utaniambia katika comment section ni namba ngapi ama ni mtu namba ngapi yenye unapaswa kumtoa katika maisha yako ama yupo tayari katika maisha yako, umeshaona ama umejifunza nini katika hao watu wenye nimeshare na wewe. Tafadhali kama utakuwa hujasubscribe, naomba subscribe ili uweze kujiunga katika kundi letu la Smart Ladies. Naomba pia ushare hii video kwa marafiki, jamii, ushare hata kwa hao watu wenye pia unataka kuwa cut off, hata hao pia wajue maybe pia wewe uko miongoni ya watu penye unastahili ku cut off, ama pia wanao wako na watu wenye pia wanastahili kuwa cut off. Asanteni kwa kuwa pamoja nami, bye.